Superstar. Insta Superstars Life. Maisha ya masuperstar huko Instagram yanasemaje?
Nimechoka kudhulumiwa. Ni yeye nani? Ni yeye, ni yeye, ni mimi.
Superstar, superstar.
And the day ambaye nitakuja kumjua shemeji yenu ni siku ambaye analeta mahari anakuja kunioa pale.
Superstar, superstar.
Ah, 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 ah. Yes, nakuaje mpenzi mtazamaji wa Morito Brand bwana, kama kawa kama dawa, ni ile time nyingine basi ya kupeana zile zinazo trend kwenye mitandao ya kijamii.
Yeah. Yep.
Ni ule ule presenter wako Piero wa Potini, nipo na mwanangu mwenye tajiri CEO wa Morito Brand.
Yeah. Unanijaza, unanipakulia manyama.
Lazima nikujaze ndugu yangu, naogopa mitama mzee, naogopa mitama mzee wangu.
Eh bwana ya, katika kipindi chetu cha Insta Superstars Life leo tumeamua kuzungumzia issue ambayo imetokea jana jioni baada ya mwinjilisti
Yeah. Yeah. Achilia mbali hivyo, jana kulikuwa na vitu vingi, kulikuwa na vitu vingi, na tukizungumzia tamasha zima la Chama cha Mapinduzi pale uwanja wa Uhuru, kweli Uhuru kulikuwa na jambo.
sana sana sana. Nasikia watu wasanii zaidi ya 200.
Wasanii zaidi ya 278 waliperform kwenye jukwaa moja jana. Wasanii waliperform na watu wakapata ile mzuka wa kunyanyuka, lakini Humphrey Polepole alikuwa kama anatuliza hiyo mizuka ya raia, kwa sababu tunajua tena wingi kama ule.
Wengi walikuwa ni hatari ya.
Yes, mwisho ya siku angeweza kuumizana na nini. Sholo Mwamba kiukweli, si unajua vibe la Sholo Mwamba.
Ah, ya, yule ni hatari.
Yeah, Sholo Mwamba aliamsha sana, lakini Polepole akasema bwana, hebu tulieni kwanza, kaeni chini, hata kama watu wako na vibe ya vibe zao wapige tu akiwa chini.
Wapigie kimya chini ya sawa ya.
Aha. Kama tulivyoweza kuona kwamba wasanii wengi wameweza kuperform pale, lakini tukio kubwa ambalo kiukweli lilikuja kushangaza watu,
Yaani tukio kubwa kuliko la Diamond na Alikiba kuperform.
hilo linaweza kuwa zaidi, kwa sababu ni moja kati ya tukio ambalo limetrend sana, yani limetrend sana, watu wengi wameweza kulizungumzia, na sisi kwa upande wetu kama Morito Brand, yeah, tukaona kwamba hatuwezi kupitwa bila kulidiscuss lile jambo.
Ah, tuwezi kuliacha lipite.
Lakini ndugu yangu, ni ustaarabu kweli alichokifanya Edi Plus Adamu Mchoma.
Mimi kwa upande mmoja naweza nikasema yupo sahihi kama binadamu ambaye ana hasira na kila kitu, umeona. Unajua mtu brand ya Adamu ametengeneza kwa muda wa miaka mingi. Sasa mtu from nowhere mbele ya halaiki ya watu anaweza kumwambia wewe mbange sana wewe. Kama mimi mwenyewe pia ningereact. Labda nisingeweza kumpiga labda mitama, lakini ningefanya chochote ambacho kuonyesha kwamba nimechukia. Adamu kwa sababu ana mudu ule mbasha, naona akaamua kutumia action ile ya kumpiga mtama.
Lakini Morito, tambua ile show ilikuwa inaangaliwa na watu wengi, yani yes, rais alikuwa anaiangalia ile show, ni watu wengi ambao walikuwa wanaiangalia.
Hata rais alikuwepo ya.
Adamu kumpiga mtama nani Mbasha mbele ya halaiki ya watu, hata kama ameambiwa kwamba Adamu wewe mibange, kweli kile ni ndo vitendo cha
Mibange. Ndio nasema mtu passion ya kumuuma, unajua sometimes reaction inakuja hapo hapo. Huku kushakusikia kama kuna mtu alimpiga vibao Mwinyi. Tulisikia hiyo.
Aha.
Na hiyo hapo hata Will Smith alishafanyaga alishakumpigaga makofi mtangazaji mmoja baada ya kumbusu kwenye shavu. Kwa zile reaction huwa zinatokea pindi ambapo mtu anapochanganya masiara na eneo la kazi. Pale Adamu yupo kazini. Labda washazoea kuitana mibange labda wakiwa nje, unajua. Hatuwezi kujua Mbasha na au Adamu yuko vipi. Adamu ni mtu fulani poa poa. Mbao kuna Adamu wewe utegemea Adamu atafanya vile. Adamu ni mtu fulani hivi ambaye kama ukimtania masuala ya kiuni ni fresh, lakini pale yuko eneo lake la kazi.
Ndio.
Kwa hiyo ametofautisha kati ya kazi na masiara na kila kitu. Na kama uliangalia ile video vizuri, Adamu alishaanza kureact mapema tu. Ashamwonyesha kidole, ashafanya nini, jamaa bado anamkumbatia kumbatia, anamkumbatia kumbatia nini? Wewe unatakiwa upige chini. Mbona baada ya pale hata kama Adamu hayupo, mbona watu walipanda tu wakashuka, adabu kila mtu akawa na adabu yake.
Je, kweli.
Yeah.
Na bwana, kuna mashabiki bwana wako na majonzi yao ndugu yangu. Kuna mashabiki wako na majonzi yao ndugu yangu, mashabiki wa Barcelona.
Kilichofanywa juzi na Bayern Munich kinaitwa mauaji ya halaiki.
Ndio.
I say ndio maana hata Mkwawa hakutaka kabisa kukamatwa na Mjerumani.
Ndio.
Wajerumani sio watu wazuri kabisa. Wajerumani kama wajumbe.
Ndio.
Ndugu yangu, unaweza ukasema Messi hakuwepo.
Ehe.
Bwana Messi alicheza bwana dakika zote mule ndani, lakini wamekula 8.
Barcelona wamepigwa 8.
Ndugu yangu, tena kama dakika zingeongezwa zingefika 10.
Barcelona hawa wanawajua wazee wa machenga na nini na nini.
Wana machenga mapasi 100, pasi 300, wanakufunga kwa mirelax. Wamekutana na Mjerumani mwenye roho mbaya.
Yes.
Yaani wenyewe hawaamini. Unajua kuna watu wakaanza kuzungumzia labda kwa sababu ni strategies ambayo wameitumia kwa ajili ya kumfukuza kocha wao. Lakini ndo nane. Gundani nyingi sana hizo. Yap, katika ambazo zimetufikia muda si mrefu hapa Molito Brand, tuna hii ambayo Adamu Mchomvu kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika kwamba dia washikaji zangu, kwanza nimwombe radhi rais wetu wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, pili kwa Chama cha Mapinduzi CCM kwa kuniamini na kunipa nafasi ambayo bahati mbaya ilitokea tukapishana kauli jukwani na ndugu msanii mwenzangu. Nimepokea simu mbalimbali za viongozi wa serikali wakinifahamisha namna nilipaswa kufanya wakati wa shambulio lile la mimi kuitwa Adam, unajua we ni bange sana. Kwa pamoja nimewaelewa. Nikutake radhi pia Emmanuel Mbasha, mimi sina tatizo lolote binafsi na wewe. Kilichotokea ni kukwazika na kauli yako uliotoa dhidi yangu kwenye tukio kubwa la kitaifa lililotazamwa na mamilioni ya Watanzania. Sisi wote ni vijana, kuna muda tunakosea, tunawekana sawa, japo njia zingine si nzuri. Asante kwa jeshi la polisi chini ya IGP Simon Sirro kwa maelezo yenu. Nimeyatii na kwa sasa mimi ni balozi wenu wa hiari kabisa. Ameandika hivyo na mwisho wa siku amemalizia kwa kuweka bendera ya Tanzania. Pierre, hili tukio la Adamu kukiri kwamba alichokifanya ni makosa, wewe unalichukuliaje?
Yeah, ni jambo zuri na ndo ustaarabu unavyotakiwa, kwa sababu kama vijana mkikosea na mnabidi ujirudi kidogo, ili mwisho wa siku basi muweze kuweka vitu sawa na mambo yaende vizuri. So alichokifanya Adamu ni jambo zuri kabisa, ni kuomba radhi, kuomba radhi kwa Chama cha Mapinduzi, kuomba radhi kwa Mheshimiwa Rais. So ni jambo la kistaarabu sana sana.
Ya, na kumwomba radhi Emmanuel Mbasha mwenyewe.
Yeah, kumwomba radhi Emmanuel Mbasha kwa ule mtama aliyomkwatua jana. Kwa hivyo ni jambo zuri na la kistaarabu kabisa, bwana Adamu Mchomvu, mimi nampongeza kwa hilo kiukweli. Yeah.
Ya, ni vitu hivyo ambavyo vimetuweka hapa jioni ya leo. Nilikuwa mimi hapa Molito. Unaweza kunifollow katika akaunti yangu ya Instagram @molito_official. Nilikuwa na mwenzangu Pierre Potin.
Yeah, Pierre Wapotini hapa. Cha kufanya mpenzi mtazamaji, fanya kusubscribe hapo kwenye maandishi mekundu, atakuletea kengele.
Yep.
Bonyeza hiyo kengele, mwisho wa siku utakuwa wa kwanza kucheki video zetu pindi tutakapopandisha kitu kipya. Bwana ni Pierre Wapotini hapa, unaweza kunicheki kwenye Instagram account yangu @wapotini Pierre. Mwisho wa siku ukawa mwanangu nikawa mwanao, tukapiga mastori mo, tukapeana michongo kibao, kitu kama hiyo mzee wangu.
Yeah, mpaka wakati mwingine tena. Ciao.